Ambapo leo ndio ilikuwa ni mchezo wa fainali kati ya Utumishi pamoja na Umwagiliaji. Tumeshuhudia shindano safi kabisa lenye upinzani wa kutosha, ambapo Utumishi wameweza kupata ushindi huu kwa penati 4-2, ambapo Utumishi wamepata penati 4 na Umwagiliaji wamepata pointi 2. Mtazamaji wa VOT Media, hapa ndio tunapoelekea katika kuzungumza na baadhi ya washiriki waliofika katika uwanja huu kwa waweze kutueleza mawili matatu, ambapo naona wachezaji wa Utumishi wakiwa na furaha kweli kweli. Naomba niweze kupata nafasi ya kuzungumza na mchezaji mmoja.
Kwa majina anaitwa Alfred Theobald Kigire, ni mchezaji mmoja nguli wa Utumishi Sports Club.
Okay. Katika fainali hii mmefanikiwa kupata ushindi kwa njia ya penati. Ukiwa kama mchezaji wa Utumishi na ushindi mliopata, unaongeleaje juu ya ushindi huu mliopata?
Sisi toka tunaanza mpira tulikuwa tunafuata tekniki ambazo kocha anatuonyesha, tukasawazisha goli na tumeenda hatua ya penati. Kulingana kwenye mazoezi tunafanya practice za mapenati, ndio kimetupelekea sisi kupata ushindi na juhudi, tunaenda kujitoa tukasawazisha tukapata penati.
Neno lako moja au ambao unaweza kuwapa watumishi wenzio wa Utumishi pamoja na ujumbe wako kwa Tanzania ni upi?
Mimi nashukuru mama yetu Samia kuturuhusu tuendelee kupractice haya mashindano. Tunaziomba wizara zingine ziendelee kuleta watumishi kwa wingi ili waendelee na wao kuenjoy haya mashindano. Yanafanya tufanye communication na watu mbalimbali. Kama mimi wa utumishi nikimpata mtu wa mahakama, wizara ya fedha, tunazidi kutengeneza urafiki mzuri.
Michezo ni umoja, michezo ni nguvu, na ukiwa kama kijana mwenye nguvu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Wito wako kwa vijana wenzio ni nini tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais?
Kwangu binafsi napenda kuwahamasisha wananchi tujitokeze 29 Oktoba, tufanye maamuzi yaliyo sahihi, tumchague kiongozi ambaye ana maono mbele, anaweza kutupeleka vision ya mbali, ambaye ana support hata michezo. Tukija hivi tunapata fursa mbalimbali, wizara ni nyingi, tunafanya backup mbalimbali. Mimi natokea utumishi, nafanya communication na watu mbalimbali, tunaweza tukapata chochote. Tunaomba endelee kutusupport, asituchoke, aendelee kuwa nasi daima.
Asante.
Nashukuru.
Mtazamaji wa VOT Media, huyu ni mchezaji wa Utumishi ambaye nimemaliza kuongea naye hapa. Sasa anakwenda kuzungumza na mchezaji wa timu ya Umwagiliaji ili aweze kutuambia mawili matatu. Kwanza, ukiwa kama mchezaji wa Umwagiliaji, si ndio? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa William Mbila, nacheza timu ya taifa ya umwagiliaji, tume ya taifa ya umwagiliaji. Timu yetu inaitwa Umwagiliaji.
Okay. Kwanza nikupe hongera kwa timu yenu kufika fainali. Mmefanya juhudi kubwa mpaka mmeweza kufika fainali, lakini kama kawaida kwenye mchezo lazima mshindi apatikane na mwingine awe bingwa na mwingine awe nafasi ya pili. Pole kwa kupoteza mchezo, lakini ukiwa kama mchezaji unaongeaje swala hili la kupoteza mchezo na umejisikiaje?
Kwanza kabisa niwapongeze wapinzani wetu, lakini pili hata na sisi nawapongeza wachezaji wenzangu ambao tumeshirikiana kwa pamoja mpaka kufika hatua hii ya fainali. Kikubwa zaidi ni kujipanga, kuangalia ni wapi tumekosea, turekebishe makosa ambayo tumeyafanya, na nadhani wakati tangu mpira unaanza tuliongoza moja, ila kwa bahati mbaya tukafanya mistake mbili tatu ambazo wapinzani wetu wakasawazisha goli, hivyo mpaka tukaenda hatua ya matuta. Lakini ndio hivyo, hakuna mbabe wa matuta. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wenzangu, timu nzima kwa hatua hii iliyofika. Pia sisi tunajichukulia kama vile bado ni mabingwa. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wenzangu.
Kwa mashindano yaliyopita ya mwaka jana hamkuweza kufanikiwa kufika fainali, lakini mwaka huu Mungu amewasaidia amefika fainali. Sasa ahadi yenu nyie kwa uongozi wenu na kwa watu wanaofuatilia mashindano haya, mnaahidi nini kwa mashindano ya mwakani?
Kwanza kabisa tunawaahidi kwamba tunajipanga. Kwa mashindano yaliyopita tulikuwa hatua ya 16 bora ndiyo tukatolewa, lakini tukapata sapoti, tukaongeza wachezaji zaidi kwa ajili ya kuongeza nguvu kazi, na ndio nguvu kazi mpaka saizi imetufikisha hapa. Na pia uongozi wetu umetuahidi kwamba utaongeza nguvu kazi nyingine kwa mashindano yanayokuja. Kwa hiyo mimi naomba niwaahidi kuwa kwa mashindano yanayokuja tutajipanga vizuri, tutakuwa tuna nguvu kazi ambayo imeongezeka.
Kwa hiyo tutafikia mahala pazuri na malengo yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo uongozi wetu usiwe na shaka, na mpaka sasa hivi wametuamini na bado kama unavyoona wanazidi kushangilia japokuwa tumefungwa kwa sababu hawakutegemea hiki. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba nguvu kazi watakaoiongeza kwa mashindano yanayokuja tutafika mbali zaidi ya hapa tulipofikia mpaka kuchukua ubingwa.
Asante na shukrani sana. Okay. Hapa mbele yangu nipo na mchezaji mwingine wa Utumishi ambaye tunaweza tukazungumza naye masuala mawili matatu. Unaitwa nani?
Naitwa Stefano Felix.
Nani?
Stefano Felix.
Okay, Stefano Felix. Mchezo ni umoja, mchezo ni nguvu. Ukiwa kama kijana na kijana ni taifa la leo na la kesho pia, si ndio? Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Ukiwa kama kijana na mwanamichezo, wito wako ni nini kwa vijana wenzio na Watanzania kwa ujumla tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa kuchagua madiwani, wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais?
Kwanza kabisa kwa vijana, nafikiri tukianza kwenye sekta ya michezo, hiyo nyanja ya michezo. Michezo kwanza inatusaidia kutunza afya zetu, lakini pia inatuepusha na mambo mengi, makundi makundi ya ajabu tunaepukana nayo. Lakini pia kwa habari ya uchaguzi, napenda kutoa wito kwa vijana. Huu uchaguzi ni kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao wataongoza kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo kama unachagua viongozi wa miaka 5 ijayo, kila kijana aitikie. Umeona tunapofika hiyo Oktoba 29, kila kijana akapige kura. Unachagua viongozi. Kama ni kijana mpenda mchezo, utachagua kiongozi ambaye anakuja baadaye kuendeleza michezo. Kama unapenda vitu fulani, atakuja kiongozi ambaye ataendeleza vitu hivyo. Kwa hiyo ni muda wa kusikiza sera sasa hivi wakati wa kampeni na muda wa uchaguzi, tuchague viongozi sahihi. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa vijana.
Shukrani sana na asante sana. Mbele yangu ni mchezaji wa umwagiliaji. Niko hapa kwa ajili ya kufanya naye interview aweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na mchezo wa leo. Kabla ya yote tuanze kwanza na kumtambua jina lake. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tony Alfred, mchezaji wa umwagiliaji.
Tony Alfred, mchezaji wa umwagiliaji. Pole sana kwa kupoteza game ya leo. Pamoja na pole, umejisikia mchezo wa leo unaongeleaje?
Da, mchezo ulikuwa poa, bad luck haikuwa kwetu. Kwa upande wangu nimepata red card. Kwa haikuwa riski, nafikiri tutajipanga wakati mwingine.
Kwa mwaka uliopita hamkuweza kufanikiwa kufika hatua hii ya fainali, lakini mwaka huu mmefanikiwa kufika hatua hii ya fainali. Ni maboresho gani mnaenda kuyafanya mpaka mwaka huu mmeweza kufanya vizuri mpaka kufika fainali japokuwa mjafanikiwa kuchukua ubingwa?
Nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda tunafanya progress, wachezaji, mazoezi, walimu, mfumo wa kuendesha timu. Nafikiri ndo chachu ya kufanya vizuri kwa msimu. Kwa hata msimu unaofuata nafikiri tutafanya wonders.
Okay, na kuhusiana na refali wa mchezo na pamoja na wasaidizi wake, unaweza kuzungumziaje hili kama kuna sehemu walikosea, ili waweze kuangalia watu wanaoratibu mashindano haya ili kuweza kupunguza changamoto zilizoweza kujitokeza?
Mimi nimefundishwa mpira kwenye academy. Walimu wanafundisha haturuhusi kujaji maamuzi ya waamuzi. Kwa hiyo kwa chochote ambacho kimetokea, marefa hao ndo wameona, hao ndo wameamua. At all ni game. Kwa hiyo lazima mmoja itakiwa apatikane mshindi. Mimi sina doubt yoyote kwa marefali. Safi kabisa.
Okay, pole sana, nikupe hongera kwa game kumalizika, lakini ukiwa kama kijana na mwanamichezo, kama unavyoelewa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambapo tunaenda kuchagua madiwani, waheshimiwa wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais. Ukiwa kama mwanamichezo na kijana, wito wako nini kwa vijana wenzio hasa kipindi hiki cha uchaguzi?
Nafikiri maamuzi ya nchi yanaamuliwa kwa mfumo wa kupiga kura, ndo demokrasia yetu. Kwa watu wajitokeze, wafanye maamuzi ya rais wanayemtaka.
Okay, asante na shukrani sana.
Hapo.